Ya karibu na usisahau kusubscribe channel yetu hapa chini katika neno rangi nyekundu, subscribe kisha weka alama ya kengele kupata habari zaidi. Unaijua ile sentensi inayosema dawa ya moto ni moto? Basi ndicho kinachomkuta Bernard Morrison, au pia ndicho kinachowakuta Yanga Dar es Salaam, Yanga Africans. Na kama unafuatilia vyombo vya habari, lipo sakata la Bernard Morrison kurejea klabu ya Yanga kutoka klabu ya Simba, na taarifa pia za chini chini zinasema dili hilo linaenda kuwa sio rahisi. Sawa, uwezekano wa kwenda Yanga upo, lakini uwezekano wa Morrison kucheza katika michuano ya kimataifa kwa msimu huu utakuwa mgumu, kwani hadi hivi sasa Kafu wanataka majina ya wachezaji yapelekwe hadi kufikia tarehe 28 mwezi huu wa 6. Lakini ajabu ni kwamba Bernard Morrison yeye hadi hivi sasa yuko katika mkataba na klabu ya Simba, mkataba wake ambao unaisha tarehe 18 mwezi wa 7. Naye Morrison kabla hajatambulishwa na timu ambayo anakwenda, ameamua kuomba release letter. Uongozi wa Simba umpe barua hiyo ya kumwachia ili aweze kucheza michuano ya Kafu na klabu nyingine msimu ujao. Lakini Simba wao wamemjibu kwa kuwa bado mkataba wake haujamalizika, utaratibu ni klabu inayomtaka ndiyo itume maombi na sio yeye, kwa kujua kwamba klabu inayomtaka ni Dar es Salaam Young Africans, na hao ni mahasimu wakubwa hasa linapokuja swala la usajili. Na klabu ya Simba wameshagundua kwamba klabu ya Yanga wanaokomoa kumsajili au kwenda kumtumia Morrison katika msimu ujao. Hivyo wametoa kikwazo hiko, klabu inayotaka Morrison iweze kufika ofisini na kuomba release letter ili wampewe. Hivyo Yanga watakapopeleka majina Kafu ya wachezaji ambao watawatumia katika ligi ya mabingwa katika klabu bingwa tarehe 28, ndani ya tarehe 28 hawezi kuwepo Morrison, kwani yeye atakuwa katika klabu ya Simba, labda apelekwe akiwa klabu ya Simba.
Hivyo dili
Hivyo la Morrison kwenda Yanga siyo jepesi, atakwenda sawa, unaweza ukamwona tu akicheza katika ligi kuu ya Tanzania bara na michuano mingine, lakini kule Kafu huwezi kumwona kwa kikwazo hiko.